Kijana mmoja anayefahamika kwa jina la Kilagwede Dadi mwenye umri wa miaka 26 mkazi wa Matunda A, halmashauri ya Chunya mkoani Mbeya amefariki dunia baada ya kupigwa na radi akiwa chini ya mti. Tukio hilo lililotokea leo Novemba 28 ambapo inasadikika kuwa kijana huyo alisimama mahali akijikinga na mvua huku akitengeneza baiskeli yake, ndipo radi ikapiga na kuondoa maisha yake papo kwa hapo. Tulizungumza na baadhi ya mashahidi ambao walielezea hasa chanzo cha umauti wake.
Habari.
Salama, habari yako?
Salama, poleni.
Asante, tunashukuru.
Yeah, ilikuwaje kwanza inapotokea ajali?
Inapotokea ajali hii, tunaposimuliwa na watu walio jirani kabisa, huyu bwana alikuwa amekwenda pale kwa fundi baskeli na yeye alikuwa na baskeli yake, ametengeneza baskeli yake, na baada ya kumaliza ile baskeli yake kuitengeneza, ishara ya manyunyu, mvua kama kawaida ikaanza. Yule bwana alichokifanya akasimama katikati ya yule mti jene ajistiri kwa ajili ya ile mvua, na kwa bahati mbaya ile mvua baada ya kunyesha kwa asilimia kadhaa, akiwa bado amejistiri pale chini ya mti, ndipo alipokutana na tukio hilo baya la kupoteza maisha.
Okay, unamfahamu kivipi? Maana nimesikia pia alikuwa kama jirani yako.
Ninamfahamu, ni jirani yangu, mimi wazazi wake. Dadi anaweza kaa kwenye familia kama sio mtoto wa tatu ni wanne, kwa sababu kaka yake mkubwa kabisa anaitwa Rameki Dadi, na yeye ni msusi, yeye anasuka nywele, yuko pale Chunya mjini, pia ni dereva bajaji, anaendesha hizo bajaji. Kwao ninamfahamu vizuri pale kwao, ni jirani kutoka shambani kwangu, ni ng'ambo imepakanisha Kikolongo na Kikolongo. Ndiyo.
Okay, sawa, poleni sana kwa msiba.
Asante, tunashukuru.
Kila la heri.
Kwa hiyo ni kweli kama ambavyo mmeona mwananchi ambaye alikuwa katika harakati zake za kawaida za kimaisha na akiwa anatengeneza baisikeli yake kwa maelezo ambayo ya ndugu ambao walikuwa nao, kwa kutokana na mvua ambayo imenyesha leo yenye radi kubwa ndio ambayo imesababisha kifo cha huyu bwana.
Okay, kwa maelezo ya madaktari sasa imekuwaje? Kwa sababu tumejaribu kuzungumza nao bado wako kwenye harakati. Tunatamani pia kujua madaktari wamesema nini.
Kimsingi kazi mojawapo ya daktari ndio aliyethibitisha kwamba huyu bwana amefariki. Kwa hiyo na mimi kama mheshimiwa diwani ninavyozungumza kwamba amefariki, manake ni taarifa ambazo nimezipata kwa daktari. Kwa sababu mwenye kuthibitisha kifo ni daktari peke yake. Kwa hiyo mpaka diwani nazungumza kwamba bwana amefariki kwa radi, manake tayari daktari ameshatuambia kwamba huyu mtu amefariki. Na ndio maana kama mnavyoona sisi hapa hatuna mochwari. Tumeshawasiliana na ndugu kwamba kwa hatua ambazo zinatakiwa zifanyike sasa hivi, manake ni hatua za kupeleka mochwari ili taratibu za mazishi hapo baadaye ziweze kufanyika. Hey.
Watu ambao wamekuja kushuhudia tukio hili. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.